Sana, karibu sana kwenye channel hii na kuletea mada inayosema wanawake huficha hisia zao zaidi ya wanawake huficha hisia zao zaidi ya wanaume. Wanawake huficha hisia zao zaidi ya wanaume. Bwana, nimekuletea mada hii nikitaka kukuonyesha jinsi gani unapaswa kuwa makini sana unapodili na mwanaume, awe ni bosi wako, awe ni mpenzi wako. Ni jambo la msingi ufahamu kwamba kuna vitu ambavyo hutaambiwa, na kama hutaambiwa vinaweza vikakuponza. Tafiti za kisayansi zinaonyesha kwamba wanawake wanajitahidi sana kuonyesha hisia zao, sawa, zile ambazo ni nzuri, lakini zile ambazo ni mbaya wanapenda sana kuzificha. Naomba nisikilize. Tafiti zimethibitisha kwamba wanawake ni wepesi zaidi kuonyesha hisia zao nzuri kuliko kuonyesha hisia zao mbaya. Sasa hilo linaweza kuwa ni mtego mkubwa sana kwa wanaume wanaofanya kazi na wanawake na wanawake na wanaume ambao wanakuja mahusiano ya kimapenzi na wanawake. Ili uweze kujua ni hatari sana unapokuwa unadili na mwanamke ambaye anaficha hisia zake ambazo ni mbaya, ambazo vitu ambavyo havipendi anavificha kuliko kukuambia. Lazima ujue wanaume na wenyewe wanapenda kuonyesha hisia kiasi gani. Wanaume ni wepesi sana kuonyesha hisia zao za hasira kuliko hisia nyingine ambazo ni nzuri. Yaani mwanamume kukutamkia mara kwa mara na kupenda inakuwa ni shida sana. Lakini kukuonyesha kwamba hakupendi kwa njia ya hasira ni kubwa zaidi. Kukuonyesha kwamba hakuheshimu kwa hasira ni kubwa zaidi. Kwa hiyo awe ni mfanyakazi mwenzio au nini, hilo ni jambo ambalo inapasa ulielewe. Katika lingine ambalo lipo ni kwamba wanawake wanapata msongo wa mawazo kwa wingi zaidi kuliko wanaume kutokana na kuficha hisia zao mbaya, zile za mambo mabaya ambayo hawayapendi. Wanapata msongo wa mawazo, na wengi, asilimia, idadi ya wanawake ambao wanapata msongo wa mawazo ni kubwa zaidi kuliko wanaume. Sawa. Sasa hali hii vile vile inatisha. Sawa, kwa sababu mwanamke ana internalize, anaweka haya mambo ndani, mambo asiyoyapenda ndani ambayo yanasababisha ashindwe kufurahia mahusiano aliyonayo, awe na bosi wake au nani. Kwa hiyo basi ni muhimu sana ujifunze kama mwanamke au mwanaume ni jinsi gani ya kumsaidia mtu atoe kile anachokificha, atoe hisia, azielezee hisia zile anazozificha. Kwa sababu gani? Akizificha zitamuumiza yeye mwenyewe, lakini vile vile zitaumiza uhusiano wako, kama ni kazini au ni eneo lingine lolote lile. Lazima ujifunze hizo mbinu, la sivyo utapata shida sana kukaa katika mahusiano na watu katika eneo lolote lile, iwe ni kanisani, iwe ni wapi. Ndo hii kuna watu ambao wanaweka mambo ndani ndio wanaoanzisha umbea. Watu wanakuta wanakuongelea vibaya. Ha, lakini wewe sio mbaya, lakini kwa sababu ya tafsiri wanazozitoa kutokana na vitu ambavyo wamevificha vile ndani, kwa sababu vile vitu ambavyo unavificha ndani, sawa, unavificha ndani vinasababisha akili yako imuogope huyu mtu, na unaona kama njia ya kumwadhibu, kwa sababu huwezi ukampiga, ni kumsema kwa watu wengine ili uonekane wewe ni bora kuliko yeye. Kwa hiyo makazini kunakuwa na migogoro, kwenye mahusiano kunakuwa na migogoro, kwenye ujirani kunakuwa na migogoro, makanisani kunakuwa na migogoro. Kwa sababu gani? Kuna watu ambao hawana ule ujasiri wa kukuambia vitu ambavyo hawavipendi, na kama nakuambia hakuambii kwa jinsi ambayo ni sahihi, ambayo utaweza kumuelewa bila kumuona mbaya. Mtu akwambia kitu chako kibaya bila wewe kumuona mbaya. Sasa hii ni video ambayo inakuja. Video ambayo inakuja ni jinsi gani ya kumwambia mtu vitu ambavyo unahisi kwamba ni vibaya kwako, lakini huyo mtu hajui kwamba anafanyia vitu vibaya. Yaani kuna mtu anakuumiza lakini hajui kwamba anakuumiza. Kuna mtu anakutesa lakini hajui kwamba anakutesa. Sasa ni jinsi gani ya kumweleza akakuelewa bila kukuona wewe ni mbaya au unamdharau. Hiyo ni video inayokuja ikusaidie kushinda hali kama hiyo ya kuwa unaweka tu mambo moyoni mpaka mtu anapata vidonda vya tumbo, mpaka mtu anapata pressure. Kwa sababu gani? Hajui jinsi ya kuexpress, kuonyesha hisia zake waziwazi.
So, unaogopa kumwambia mtu ukweli kwa sababu unaogopa atakupiga au atakuchukia au atakutenga. Kwa bahati mbaya sasa, kutokana na haya ambayo nimeeleza kwamba mwanamke ni mwepesi kuelezea hisia zake nzuri kuliko kueleza hisia mabaya, hisia zake mbaya. Hii inatokana kwamba asilimia kubwa ya wanaume ni wepesi sana kuonyesha hasira zao. Kwa hiyo mwanamke anapoongea jambo la kumkosoa mwanaume au la kumwambia mwanaume, bwana, hapa si, jambo hili silipendi. Mwanaume anapokasirika kuongea kwa hasira, kwa sauti kubwa, mwanamke anaona kumbe kueleza mabaya ni itapigwa ngumi ya pua. Anaogopa, anakuwa anayaweka moyoni, anayaweka moyoni. Sasa ndio hapo anaamua kuchepuka, anaenda kwa mwanaume mwingine, au anaamua kufanya mambo ya ajabu ajabu, anaiba hela ili akimbie kazini. Mambo kama haya yanatokea katika maeneo mbalimbali. Kwa hiyo endelea kuangalia channel hii ambayo kwa sehemu kubwa inaangalia mambo ya kisaikolojia ili uweze kujifunza mbinu mbalimbali za kuishi na watu wenye tabia tofauti na za kwako. Tafadhali jisajili kama unaangalia kwa mara ya kwanza, ili utakapopata video hiyo mpya ambayo nimekuambia jinsi ya kumweleza mtu hisia zako mbaya, mambo yale negative, wanaita negative emotions. Sawa, ili kumueleza akakuelewa badala ya kukuona kwamba unamdharau au unamchukia. Hiyo ni video nyingine inakuja, isikupite. Huyu ni Dr. Paul Nelson Mwaipopo. Bye bye.